Najua hata kanisa mnafurahi pamoja nami.
I know the church rejoices with me.
Kama uko na furaha piga mikono kwa nguvu sana tusikie.
If you have joy, clap your hands.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nafurahi kumuona mtoto wetu Israel anakomea
I have joy to see your son Israel grow up and many other young men there.
na vijana wengine pale. Naona watumishi wa Mungu weko pale.
I see servants of God there.
Watumishi wa kama vile Papa Jedon na wengine.
Amen.
Tuna furaha sana kuwapokelea katika kanisa hili.
We have great joy to receive you in this church.
Mubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Be blessed in the name of Jesus.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Najua Mungu wetu ni mwema
I know our God is good
na muda wetu umeshasonga kidogo.
and our time has gone ahead,
Mungu atatusaidia tuone jinsi ya kutembea na tupate kuwarudisha nyumbani kwa muda ambao unastahili.
but the Lord will help us. Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Najua siku hizi
I know these days
Mungu eko natufundisha katika njia nyingi sana.
the Lord has been teaching us in various ways.
Tulienda kwa siku ya posho, tukaenda kujifunza kuendelea mpaka na siku ambayo iliyofuata
Last week we were taught
jinsi ya kushinda majaribu.
about how to overcome trials.
Tulipewa mapointi ya mingi sana ambayo ilitusaidia
We were given various points to help us
tupate kuelewa namna gani tunaweza kuyashinda majaribu.
understand how to overcome trials.
Amen, amen.
Amen.
Ni mafundisho mazuri sana ambayo ilituelekeza sisi wote,
It was a great teaching that guided us all,
ambayo ilitupatia nguvu
gave us strength,
na ikatusaidia kutuhimiza.
and helped us continue.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo tutaenda kusimama.
Today we'll stand.
Najua siku ya leo ni siku ya Pentecost,
I know today is Pentecost.
ni siku ya ujio wa Roho Mtakatifu.
It is the day of the coming of the Holy Spirit.
Kwa hiyo juma ile ingine tulipita,
The week that passed,
tulijifunza juu ya kubadilisha kwa nia zetu,
we were taught about renewing our minds, but today is not that day.
lakini leo sio siku hiyo. Leo ni siku ya Roho Mtakatifu wa Bwana,
Today is the day of the Holy Spirit of God.
na ndio kwa maana tunapendelea tutembelee katika hiyo mafundisho,
That is why we want to walk in this message,
tuone kule Roho Mtakatifu ataenda kutupeleka.
to see where the Holy Spirit will lead us.
Kwa hiyo nitaalika kanisa letu tusimame wima.
I welcome the church to stand.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We'll read from the book of Acts,
2:1 mpaka 4.
chapter 2, 1-4.
Actes des Apôtres 2, 1 à 4.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi 4. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen, amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutaenda kukaa sisi wote chini.
We may take our seats.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Najua leo ni siku ya Pentekoste
I know today is Pentecost,
ambayo tuko naenda kucelebrate ujio wa Roho Mtakatifu.
and we celebrate the coming of the Holy Spirit.
Na tunajua Pentekoste maana yake ni 50 ama siku 50,
We know Pentecost, its meaning is 50 days,
na siku 50 kusema kuanza siku ya Pasaka,
meaning starting a Passover,
vile tulienda kucelebrate Easter wakati ulipita mu April mpaka siku ya leo, ni kusema leo ni siku ya 50.
how we celebrated Easter in April until today. It has been 50 days past then.
Amen, amen.
Amen.
Na hiyo siku ya 50 ilikuwa ni siku ya maana sana katika wana wa Israeli,
And that 50 day was a very important day to the Israelites,
maana ilikuwa ni siku ya kucelebrate wakati wa mavuno.
for it was a day to celebrate harvest.
Amen, amen.
Amen.
Ilikuwa siku ya mafaa sana katikati yao.
It was a very important day for them.
Ni wakati ambao walikusanya vitu vyote ambao walilima katika mashamba yao
It was a day they gathered all their harvest and took it to the Lord,
na kuipeleka machoni pa Bwana, kujionesha namna gani Mungu aliwabariki.
presenting how the Lord had blessed them.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Sasa katika sisi wa siku wa leo, katika Agano inaenda kuanguka katika wakati mitume waliambiliwa na Yesu Kristo
And among us today, In the New Testament, it was a time when the disciples were told by Jesus to go there in Jerusalem after the death of Christ and his resurrection.
waende huko Yerusalemu, kisa Yesu kufa na kufufuka, akawatuma sema nendeni kule mkasubiri mpaka mtakapopokea msaidizi atakayewasaidia.
He said, go there and await till you receive the helper that will help you.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Na kwa maana tunasoma katika kitabu hiki kinatuambia ya kama siku hiyo mitume
That is why we read in this book. It tells us on that day the disciples, they sat together.
walikala pamoja, walisikiliza maagizo walipewa ya kama nendeni msitoke Yerusalemu mpaka mpokee uwezo wa Roho Mtakatifu yule ambaye atakayewasaidia.
They heard the instructions that were given that go and do not leave Jerusalem until you receive the power of the Holy Ghost, the one who will help you.
Na Biblia imetuambia ya kama wakati walikuwa wakaingia katika chumba, mitume wote wakajifungia, weko nasubiri mpaka Roho wa Bwana apate kushuka.
And the Bible tells us that as they entered the room, all the disciples, they closed the door, awaiting for the coming of the Holy Spirit.
Na Biblia imetuambia ya kama wakati Roho Mtakatifu alishuka, palikuwa tetemeko kubwa sana katika chumba walikaa,
And the Bible tells us when the Holy Ghost descended, there was a sudden sound,
na kukaonekana alama ya ndimi ya moto kwenye kichwa ya kila mmoja alikuwa katika chumba ile.
and there was a sign of tongues of fire from the head of each person that was in the room.
Na pale pale wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema kwa lugha.
And right there, they were all filled with the Holy Spirit. And they began to speak in tongues.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kwa nguvu sana.
They began to speak in various tongues by great power.
Maana kama vile katika chumba hichi ni kusema kuna ngia mpepo mkubwa sana, sio mpepo kama vile ya tornado, lakini ni mpepo ya Roho Mtakatifu.
Just as in this room has entered a strong wind, not the tornado wind, but it is the wind that comes from the Holy Spirit.
Jina la Bwana tulibarikiwe. Na wakati Roho alishuka katikati yao na ndimi ikaonekana juu ya kichwa cha kila mmoja, wote wakajazwa na Roho wakaanza kusema kwa lugha.
Praise the name of our Lord. And when the Spirit descended among them, tongues of fire appeared upon each person's head. They were filled with the Holy Spirit and began to speak in tongues.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Amen, amen.
Amen.
Na njoo kwa maana kwa siku ya leo tutaenda kujifunza kitu cha maana zaidi cha kusema ya kama tamani kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
And that is why today we'll learn about a very important thing that says, desire to be filled by the Holy Spirit.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
Desire to be filled by the Holy Spirit.
Najua kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu kimoja ambacho kiliandikwa na Luka.
I know the book of Acts is a book that was written by Luke.
Luka ijapokuwa yeye hakuwa témoin oculaire ambaye aliona mambo mengi ambayo ilifanyika,
Despite him not being the witness, but he was revealed
lakini alifunuliwa juu ya kuandika juu ya uanjilishi wa kanisa la Yesu Kristo.
that he can write this to the church of the Jesus Christ.
Na ndio kwa maana Luka alikuwa mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume.
That is why Luke was the writer of this book of Acts.
Kumbe hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kiko cha upekee, ambacho cha hii Injili ya Luka, ambacho kinaanza wakati wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo,
This book of Acts is a very individual and unique book that the Gospel of Luke begins at the death and resurrection of Christ,
mwanzisho wa Roho Mtakatifu, mwanzisho wa kanisa
the beginning of the church,
na kushuka kwa Roho Mtakatifu mpaka wakati akaenda kumaliza na juu ya Paulo kufungwa.
and the coming of the Holy Ghost, until the time that Paul was imprisoned.
Amen, amen. Hiyo ndio vipande vya maana ambavyo vinapatikana katika kitabu hiki.
Amen. Those are important parts found in this book of Acts.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Uko tayari kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana?
Are you ready to be filled by the Holy Spirit?
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Ni kusema Pentecoste iko na main point ambayo iko na focus mwiyo masiku ya kuamanisha masiku 50
It's to say Pentecost has many points that focus on these 50 days.
ambayo kisha Passover, yani ilikuwa ni celebration mkubwa sana.
That after Easter, it was a huge celebration.
Na kumbuka nyumbani wakati tulikuwa tunafika wakati wa Pentecoste, maana kule nyumbani hawana na kitu kingine wataweza kuleta kanisani,
I recall back home when the time of Pentecost came, because back home, they didn't have anything they could bring to church.
ijapokuwa mavuno na vitu vya
other than their harvest and the things of home.
Na kila wakati ibada ilikuwa ikianzishwa na Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi, watu wakaleta vitu vyao vya mashamba, wakaja weko na mimwanga kanisani juu ya kutukuza Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye keti katikati yao.
And when the service began and the Holy Spirit began to operate, people will bring their harvest and they will put it in the church to honor the Holy Spirit that dwells among them.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni kusema ya kama ni mihindi ilikuwa na jaza pa hii sehemu, ninashinda kuwaona nini weko kule.
It is to say that if it is corn, they would fill it in a specific section and you would fail to see them.
Ni kusema kila aina yote ya vitu balikuwa nayo, kondoo, mbuzi na kuku, yote ililetwa hekaluni.
All kinds of harvest that they had, whether it was lamb, chicken, or goat, it was brought to the temple.
Na wakuwa na vileta bule, maana walikuwa watu wako nasikia uwezo ulikuwa ndani yao ukawasukuma kumtolea Mungu wao.
And they didn't bring it in vain, but there were people who heard the power that was in them. It pushed them to offer to God.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Na njoo kwa maana siku ya leo tuko najifunza juu ya kutamani tupate kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
And that is why today we are learning about desiring to be filled with the Holy Spirit.
Maana mara mingi kuna wakati unatamani kufanya vitu vingine, lakini kanisa linaonekana ya kama watu hawana na hamu tena ya kusikia uwezo wa mbinguni ukifanya kazi ndani yao.
Because many times you desire to do other things, but the church appears that people no longer have the desire to feel the power of heaven operate in them.
Jina la Bwana tulibarikiwe. Na njoo kwa maana siku ya leo Mungu alinituma nikwambie ya kama ni wakati wa kumtamani mara tena, Roho wa Bwana apate kushuka ndani yako na apate kuongoza.
Praise be the name of the Lord. That is why today the Lord sent me to tell you it is a time to desire him again, for the Holy Spirit to descend in you and to guide you.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Katika hii udogo wa 2 mpaka 3 wa Matendo ya Mitume 2,
In verse 2 to 3,
ujio wa Roho Mtakatifu ilikuwa ni alama ya kuonesha presence ya Mungu ambayo inajulikana kwa wanadamu.
the coming of the Holy Spirit was a sign to show the presence of God that was known for men.
Watu wanakuwa na uwezo wa kujua Roho Mtakatifu, wanaona na macho kazi ya Roho Mtakatifu na wanasikia kazi ya Roho Mtakatifu.
People would know the Holy Spirit, and they will see the works of the Holy Spirit, as well as hear the works of the Holy Spirit.
Na siku tu moja wana wa Israeli walienda kuonja presence ya Roho Mtakatifu, ni wakati Musa alipanda kwenye mlima wa Sinai.
And one day the children of Israel, they tested the presence of the Holy Spirit. It was the time when Moses went to the mountain of Sinai.
Wakati Roho Mtakatifu Mungu akashuka kwenye mlima wa Sinai,
When the Lord descended on the mountain of Sinai,
kukakuwa tetemeko na moto kushuka kwa nguvu sana.
there was a huge trembling and a fire that descended.
Na hiyo ndio ilikuwa wakati ambapo Roho Mtakatifu alijimanifeste katikati ya wana wa Israeli.
And that was the time the Holy Spirit manifested among the Israelites.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini katikati yetu Roho Mtakatifu anajimanifeste katika siku kama leo hii ambayo mitume walikaa pamoja kwa umoja na kwa akili moja, wakimongoja wapate kujaza Roho Mtakatifu wa Bwana.
But among us, the Holy Ghost manifests today, in a day like this, that the disciples sat together in togetherness and unity, awaiting to be filled by the Holy Ghost.
Maana hawawezi kufanya kazi ya Bwana bila msaada wa Roho Mtakatifu.
For they cannot serve God without the help of the Holy Ghost.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Sababu kani tutamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana?
The reason why must we desire the Holy Spirit?
Haleluya.
Amen.
Sababu kani tutamani tujazwe Roho Mtakatifu wa Bwana?
Why should we desire to be filled by the Holy Spirit?
Tunatamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
We desire to be filled by the Holy Ghost.
Kitu cha kwanza, maana Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye eko natupatia nguvu ya kuishi ahadi zote za Mungu wetu ambazo ziko nasaidia kanisa kukomea
The first reason is because the Holy Ghost is God. This Holy Spirit is God who gives us power to live out all of God's promises that help the growth of the church, and they build the kingdom of God.
na kujenga ufalme wa Mungu wetu. Nitarudia mara tena.
I will go back.
Kwa nini tutamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana?
Why must we desire to be filled by the Holy Ghost?
Tunatamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana maana Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anayetupa nguvu ya kuishi ahadi zote za Mungu wetu ambazo aliahidia kanisa, ili kanisa lipate kukua na kanisa lipate kupandisha ufalme wa Jehova.
We desire to be filled by the Holy Spirit because the Holy Spirit is God who gives us the power to live out God's promises, all of God's promises that he promised the church, that the church can grow and that the church can exalt the kingdom of God.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Maana bila ujazo wa Roho Mtakatifu kanisa la Bwana aliwezi kukomana.
For without being filled by the Holy Ghost, the church will not mature.
Bila Roho Mtakatifu kutumika ndani ya kanisa, hakuna kitu kitaweza kufanyika ndani ya kanisa.
Without the operation of the Holy Ghost in the church, nothing will be done in the church.
Watu wataabudu Mungu katika mwili
People will worship in the flesh,
na watafanya vitu vyote kufuatana jinsi wanavyotaka.
and they will serve according to their desires.
Lakini wakati Roho Mtakatifu akiketi ndani yao, Yeye anakuwa kiongozi wao.
But when the Holy Spirit Dwells in them. He becomes their leader.
Anaanza kuwapatia maelekezo namna gani ya kufanya mapenzi ya Mungu wetu.
He starts to give them instructions how they must do the will of God.
Jina Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Na hiyo inatimilika kupitia ahadi zote ambazo Mungu alienda kuaidia kanisa lake.
And this will be fulfilled among the promises that the Lord promised his church, that in the last days, I, the Lord, will pour out my spirit
Asema katika siku za mwisho mimi Bwana nitamimia roho wangu juu ya kila anayeishi katika ulimwengu.
among every beloved on earth.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise be the name of our Lord.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise be the name of our Lord.
Asema katika siku za mwisho ataenda kumimia Roho Mtakatifu wake kwa kila kichwa ya kila mmoja, tupate kujaza Roho Mtakatifu wa Bwana.
He said in the last days, he will pour out his spirit among the head of each person, that they may be filled by the Holy Ghost.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kuona ahadi hizo.
We will receive these promises.
Tutaenda kuona ahadi hizo ambazo zinastahili si tuzitamani kuwa nazo ndani ya kanisa letu.
We'll see these promises that are worthy, that we must desire them. We must desire to have in the church.
Amen, amen.
Amen.
Tunapenda hiyo ifanye kazi.
We must want these promises to operate.
Maana wakati roho iko inatumika, roho wetu sio roho wa fujo, ni roho wa kweli ambaye iko nafanya kazi juu ya kukomanisha kanisa la kuomba lipate kuendelea mbele.
For when the Holy Spirit works, He is not the spirit of confusion, but He's the true spirit that works to mature the church of Kuomba, that it can continue to advance.
Na kanisa letu la kuomba halitaweza kukomala ikiwa tuko na watumishi ambao wanamtumikia Mungu katika mwili.
And our church of Kuomba will not grow if we have servants who trust God in the flesh.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Leo ni siku ambayo Bwana alishuka katikati yetu.
Today is the day the Lord descended among us.
Na ndio sababu tuko tunajifunza juu ya kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
And that is why we are learning about being filled by the Holy Ghost.
Bwana wetu atubariki.
May the Lord bless us.
Tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We'll read from the book of Acts.
mpaka ile 2, lakini soma 17 21.
Acts chapter 2, but read 17 to 21.
Tusikie yale ambayo nilikuwa nasema.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Hii ndio wakati ambao Wakristo wengi wanakuwa na grow cold.
This is a time that many Christians get cold.
Wanakuwa na baridi.
They get cold.
Maana kuna kuwaka resistance ya kuresist presence ya Roho Mtakatifu wa Bwana.
For there is a resistance to the presence of the Holy Spirit.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Ningetamani kama leo ilikuwa sema ni siku ambayo haina ibada ya Sunday,
If today was not Sunday, maybe we would pray
tungeomba sana mpaka tuone presence ya Mungu iko nafanya kazi katikati yetu.
until we see the presence of God operating in our lives.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Akasema itakuwa nyakati za mwisho, asema Bwana Mungu wa Israeli, Bwana atamimia roho wake juu ya kila mtu yeyote.
It says it will be the last days. God says, the Lord of Israel, I will pour out my spirit on all people.
Asema vijana wetu wataenda kuona maono.
Your sons and daughters will prophesy and see visions.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Napenda vijana wapige makofi kwa nguvu sana tusikie.
I want the young people to clap for Jesus.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Asema
It says young men
vijana wanaume watakuwa na macho.
will have eyes.
Unapaswa kwanza kujiuliza sababu gani Mungu anachakula miracle ya macho na kuipatia kwa vijana wanaume?
You must ask yourself first, why did God choose the miracle of the eyes and giving it to young men?
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu wetu anajua ya kama kijana mwanaume ni mtu ambaye yuko na nguvu sana, ni mtu asiyekuwa na hoga.
For God knows that a young man has strength. A young man doesn't have fear.
Maana sio wote wanaofunguliwa macho wako na uwezo wa kuresist vitu wataona na macho.
For the people that eyes are open, they have the power to resist the things they see with their eyes.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mtu yeyote ambaye Mungu atamfungula macho juu ya kuona vitu juu ya kukomalisha kanisa, atakuwa na uwezo wa kuviresist vile vitu.
It's not anyone that God can reveal and open their eyes to see that they can mature the church, that will have the power to resist certain things.
Inahitaji mtu wa nguvu sana.
It requires a strong person.
Maana wakati Mungu anafungula macho, unaanza kuona maono, au utaona tena vitu vya kawaida.
For when God opens your eyes, you start to see visions. You won't see regular things.
Utaanza kuona vitu vya niveau ya yulu.
You'll begin to see supernatural things.
Na hiyo inaomba mtu wa nguvu.
And those things Require a strong person who has the ability to support and stand.
ambaye kuna uwezo wa kuweza kusimama kusiporte vile vitu. Na ndio kwa maana akasema kama katika siku zile za mwisho ahadi ya Bwana itakayotimilika ni vijana kuona maono.
That is why he says, in the last days, the promises of God will be fulfilled. It's for the young men to see visions.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Tunahitaji vijana wa kuona maono.
We need young men with visions.
Amen.
Amen.
Tunahitaji vijana ambao wanaongozwa wanajazwa Roho Mtakatifu wa Bwana,
We need young men who are filled with the Holy Spirit of God, that have the eyes to see.
ambao weko na macho ya kuona. Kwa nini vijana wetu hatujazwa Roho Mtakatifu wa Jehova?
Why have our young people not been filled by the Holy Spirit?
Kwa nini atuambie pastori mambo ambayo itakayotokea kesho?
Why don't we tell the pastor of the things to come?
Maana tunadumu katika mwili, hatutamani ujazo wa Roho Mtakatifu.
Because we dwell in the flesh. We do not desire to be filled by the Holy Ghost.
Lakini wakati Roho Mtakatifu anaketi katikati yetu, tunausikia utamu wa Yesu Kristo, na Mungu anafungula macho yetu, tunaanza kuona mambo ya mbinguni.
But when the Holy Spirit dwells among us, we will feel the joy and peace in Jesus. And the Lord will open our eyes and we'll begin to see the things of heaven.
Haleluya.
Amen.
Haleluya vijana.
Amen, youth.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na njoo kwa maana niko nakuambia ya kama siku ya leo kijana, tamani ujazo Roho Mtakatifu wa Bwana.
And that is why I tell you, today as a young person, desire to be filled by God.
Kama haujamsikia Roho Mtakatifu wa Bwana,
If you have not felt the Holy Spirit,
maneno hii yote niko nakuambia itaonekana upumbavu.
everything we are telling you will be found as foolishness before you.
Je, Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini unapoguswa Roho Mtakatifu wa Jehova, utajua ya kama kumbe huyu Mungu tuko nachezea ni Mungu ambaye sio Mungu wa kawaida.
But when you are touched by the Holy Spirit, you will know that truly the God I am playing with is a God who is not a regular God.
Ni Mungu ambaye yuko anatenda mambo makubwa.
He is a God who does wonders.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Gesi tuko natamani kupata mke wa kuoa siku ya kesho.
How we desire to have a wife tomorrow.
Tutamani Roho Mtakatifu atufungue macho tupate mke ambaye tutakayekaa.
Let us also desire the Holy Spirit to open our eyes to see the woman.
Haleluya.
Amen.
Mambo mengi inafanyika maana sababu vijana weko na macho upofushwa.
Many things occur because young people have deceptive eyes.
Hawana Roho Mtakatifu wa Bwana ndani yao.
They lack the Holy Spirit within them.
Vyote wanavyovifanya ni kufuatana na mapenzi yao wao wenyewe.
Whatever they do, it is according to their will.
Hawamuasosie Roho Mtakatifu katikati ya vile ambavyo kunafanya.
They do not associate the Holy Spirit among their dealings.
Lakini unapomtafuta Roho wa Bwana, Biblia imetuambia ya kama munite mimi sio mbali, niko karibu yenu, nitawaonesha mambo makuu ambayo macho yenu bado hajaona.
But when you seek the Holy Spirit, the Bible tells us, call upon me, I am near. I am near. I will show you things that your eyes have not seen.
Na ndio kwa maana vijana ndani ya kanisa la kuomba tutamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
That is why young men in the church of Kuomba, we must desire to be filled by the Holy Spirit.
Na ikiwa Roho Mtakatifu anajaza ndani yetu, tutaimba, watu watatikisika.
And if the Holy Spirit is filled in us, we will sing and people will be shaken.
Tutaimba na vitu ikuwa itafanyika, maana Roho Mtakatifu yuko katikati yetu.
We will sing and great things will occur. For the Holy Spirit is in our midst.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Akasema ya kama na wabinti wetu watatabiri.
He says, even
Haleluya.
our daughters will prophesy.
Haleluya.
Amen.
Wabinti wetu watatabiri.
Your daughters will prophesy.
Atuambia sema kutabiri ni mbaya ndani ya kanisa,
We don't say prophecy is bad in the church,
lakini tunajua tu paka kimya,
but we see only silence.
wote hakuna mwenye kuna tabiri.
There's no prophecy.
Wadada
The daughters, women, it says your daughters will prophesy.
banasema wadada wote watatabiri. Kwa nini hamtabiri?
Why aren't you prophesying?
Maana hamjazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Are you not filled with the Holy Spirit of God?
Haleluya.
Amen. One who prophesies is one who in them, they are filled by the Holy Spirit of God.
Anayetabiri ni yule ambaye yuko ndani yake amejazwa Roho Mtakatifu wa Bwana, na Mungu akaanza kusema naye kwenye sikio lake, ambia kanisa langu lifanye hivi, lifanye vile juu ya maendeleo ya kanisa.
And when God speaks to them in their ears, tell my church to do this, to do that, for the advancement of the church.
Haleluya.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu akikupatia sauti, aletake sauti ya kuvunja kanisa.
For the Holy Ghost, when he gives you a voice, he does not bring a voice of discouragement to the church.
Amen, amen.
Amen.
Analetaka paka sauti ya kujenga kazi yake endelee mbele.
But he brings a voice to build the work of God.
Bwana wetu atubariki sana.
May the Lord bless us.
Haleluya.
Amen.
Vijana, fungueni macho, tafuteni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Young people, open your eyes. Seek to be filled with the Holy Spirit.
Roho wa Bwana afanye kazi.
May the Holy Ghost operate.
Biblia imetuambia wazi kama ni katika nyakati za mwisho, ni nyakati kama hizi ambazo tunaenda kuishi ambapo maovu inaongezeka, ndipo Roho Mtakatifu kunawaambia ya kama munitafute mimi niingie ndani yenu, naanze kuambia mambo ya kufanya
The Bible says clearly that in the last days, it is in the days like these that we are living in, that weaknesses and evil increases, that's when the Holy Spirit says, seek me. Seek me to enter you, to begin to tell you what to do for the advancement of the works of God.
juu ya maendeleo ya kazi ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana,
Young people,
najua kama unajazwa Roho Mtakatifu
I know if you're filled with the Holy Ghost,
usiwaze asema utapoteza vile unatafuta katika maisha yako ya kimwili.
don't think you'll lose what you're looking for physically.
Amen, amen.
Amen.
Maana wengine vijana wasema sitakuwa mama prophet Amerika,
For many people say, oh, I'll be one of the prophets in the U.S.
nitatokea mama mtabiri ya Amerikani.
I'll be one of the prophets in the U.S.
Marekani hawapenda kutabiri.
In the U.S., they don't like prophecy.
Biblia ikituambia vile, inatuambia tutabiri wakati anaposema.
The Bible doesn't say this. It tells us to prophesy when he speaks.
Amen, amen. Vijana mtamani kutabiri.
Young people desire to prophesy.
Wakati mitume walijazwa Roho Mtakatifu,
When the disciples were filled with the Holy Ghost, many things began to happen.
mambo mengi ilianza kufanyika, maana ndani yao kitu kipya kiliingia ndani yao.
For inside of them, a new thing was birthed.
Napenda msikie Roho Mtakatifu, maana wakati mmoja kama haujamsikia Roho Mtakatifu ungali mtu kawaida, lakini unapomsikia ndani yako utajisikia uko mtu tofauti.
I want you to feel the Holy Ghost for one time. Maybe you haven't felt the Holy Spirit. You are still a regular person. But when you feel the Holy Ghost in you, you will feel as if you are a different person.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hata tutamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Let us desire to be filled by the Holy Spirit.
Watu bariki sana. Na ahadi nyingine akasema wazee wetu
Amen. And the second promise, he said, your old men
watalota ndoto.
will dream dreams.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Siku hizi za mwisho hakuna ahadi paka ya vijana, kuna ahadi ya wazee.
These last days, there's no just promise for the young people, but there is a promise for the old people.
Wazee wawe na mandoto ya kueneza kanisa Mungu iendelee mbele.
For the elders to have dreams for the advancement of the church.
Amen, amen.
Amen.
Tunapenda watu ambao wanakuwa nilikuwa na lota
We want people to say, I dreamed.
nikaona kitu kikubwa kikafanyika, watu wengi wakasimama kwa nguvu sana, wakaingia katika mji wakaanza kutangaza injili ya Yesu Kristo kwa furaha na kwa upendo.
I saw a great thing occurring. Many people stood by great power, and they entered the land and they started to proclaim the gospel of Jesus with joy and love.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Asema ile siku za mwisho wazee wetu watajazwa Roho Mtakatifu wake, wataanza kupokea mandoto.
Saying in the last days, your elders will be filled by the Holy Spirit and they will dream dreams.
Mara mingi unalala katika kitanda chako, mandoto uko unapata ni paka beko na kufukuza, ni paka wanakufunga mikulu, ni paka walikutupia mumaji, ni paka wakati ulianguka mjiwe.
Many times you sleep in your bed, the dreams you receive, it is as if they're chasing you, as if they're chaining your limbs, or they're throwing you in the water, or maybe you fell in a hole.
Ndio mandoto ambayo uko unapata.
Those are the dreams that you were dreaming.
Ukishaona vitu vya vile, ndugu yangu,
When you see things like that, my friend,
tafuta mafuta ya mbingu ingie ndani yako.
seek the oil of the Lord to enter in you.
Mungu ataanza kupatia sasa madream ya kweli ya kutoka kwake.
God will begin to give you dreams that come from Him.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Roho wa Mungu akwake natumika mpaka wakati uko na nguvu.
The Holy Spirit does not only operate when you are strong.
Hallelujah.
Amen.
Sababu kanasema vile, maana watu wengi tunaleta marezo, tunaenda kukaa, tunakuwa wenye kuchoka.
Why do I say this? For many people bring excuses. We have work, this and that.
Kama unachoka lala mkitanda, Roho Mtakatifu anashinda kusema.
When you are tired in your bed, does the Holy Spirit fail to speak?
Roho yako nasema hata wakati unachoka.
He speaks even when you are weary.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wazee wetu tamani tujazwe Roho Mtakatifu wa Bwana, tupate mandoto ya kusaidia kanisa la Bwana lipate kuendelea, mandoto ya kuwapatia hekima ya kuongoza vijana, yani mafuta ya mbingu ya ndoto ya kusaidia kanisa la Yesu Kristo lipate kukomala.
Our elders desire to be filled with the Holy Spirit, that we may dream dreams to help the church advance. Dreams of wisdom, of leading men, the anointing of heaven and dreams to help the church of Jesus Christ to advance and mature.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana kaongeza sema wa baba na wa mama wote
That is why it says your old men, they will prophesy.
wote watatabiri. Amen, amen.
Amen.
Wa mama na wa baba tuko mahali hapa,
The women and men, are we in this place?
ni wakati wa kutamani kujaza Roho Mtakatifu wa Bwana
It is a time to desire to be filled by the Holy Spirit, that you may prophesy.
mupate kutabiri. Asema hata watumwa
Even servant, it says, will receive the Holy Spirit.
wote watapokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Na ndio kwa maana wakati uko unakuja presence ya Mungu,
That's why when you come to the presence of God, if you need to be filled with the Holy Ghost, don't worry about your sin.
kama unahitaji ujazo wa Mungu, don't worry about dhambi yako. Amen, amen.
Amen.
We kuya kama vile uko,
Just come as you are
usimame mbele ya Bwana, umtafute Yesu.
and and stand before the Lord and seek Jesus.
Yeye Roho anagusaka kila mtu.
He touches everyone.
Haleluya.
Amen.
Na wakati atakugusa utasikia kitu kipya ambacho kinakuletea mabadiliko ya maisha yako.
And when he touches you, you will feel a new thing that will bring a transformation in your life.
Inakupatia sura ya maisha yako pawili, maisha yako hukuamo na maisha ambayo unastahili kuwa.
It will give you a new appearance in your life. The life that you were in and the life that you're supposed to be in.
Haleluya.
Amen.
Mara mingi hatutaweza kujua position ya maisha yetu siku ya leo na yale ambayo Mungu anapenda tuwe.
Many times we fail to know the position of our lives and where God is taking us.
Sababu kani?
Why?
Maana tuko watu wenye kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Because we were not filled with the Holy Ghost.
Jina Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Lakini anapokuja kwetu, Biblia imetuambia ya kama ni yeye ambaye kuna kutuambia ya kama tumekosa mbele ya Bwana wetu.
But when he comes to us, the Bible says, he who says that we have sinned before God.
Amen.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu kunashuhudia katika mioyo yetu.
It is the Holy Ghost that testifies when we sin.
Wakati tunakosa, anashuhudia kama tunamkosea Mungu wetu.
He testifies that we have wronged our God.
Jina Bwana tulibarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kitu cha pili,
Secondly,
Roho Mtakatifu
Ghost,
ama kujazwa Roho Mtakatifu,
or to be filled by the Holy Spirit.
tunatamani kujazwa naye
We desire to be filled by him
juu apate kutusaidia
that he can help us
tupate kuelewa neno lake.
understand his word.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini tutamani tujazwe Roho Mtakatifu wa Bwana?
Why desire to be filled by the Holy Ghost?
Tunatamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana juu tupate kuelewa miandiko,
We desire to be filled by the Holy Ghost that we may understand scriptures,
tupate kusikia ni nini ambayo Mungu anazungumza nami.
that we may understand what it is that God wants to speak to us.
Maana bila kuangaziwa na Roho Mtakatifu wa Bwana kiko kigumu kuelewa neno la Mungu Bwana.
Because without being filled by the Holy Ghost, it is difficult to understand scriptures.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni mpaka Roho Mtakatifu ndiye ambaye kunatusaidia tupate kuelewa ukweli wa neno la Bwana,
It is the Holy Ghost that helps us understand the truth of the Word of God,
ili tupate kuchukua maana ya ile neno
that we may receive an understanding of the Word
na jinsi tunapaswa kulitumikisha neno.
and how we must utilize the Word.
Haleluya.
Amen.
Mara mingi
Many times,
kama uelewe neno la Bwana vizuri,
if you don't understand the Word of God well, you will misinterpret it.
unaweza kuliinterprete vibaya. Amen.
Amen.
Kama uelewe neno la Mungu vizuri,
Without understanding the Word of God well,
kuna uharaka sana wa kumala interprete neno la Bwana.
it's very easy to misinterpret it.
Kumbe inahitaji tu wetu wenye kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana juu apate kutusaidia tupate kuelewa neno la Bwana.
Therefore, it requires us to be filled by the Holy Ghost, that He can help us understand His Word.
Maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye yuko anatufundisha
For the Holy who teaches us
na yuko anatukumbusha yale maneno ambayo Yesu Kristo alisema,
and reminds us of what Jesus said, and everything occurs through His Word.
na yote yale inapitia kupitia neno lake. Amen, amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anaenda kutukumbusha juu ya Yesu Kristo kupitia neno lake.
The Holy Spirit brings a reminder of Jesus Christ through His Word.
Kwa kuelewa neno hili inahitaji mpaka mtu awe katika ujazo wa Roho Mtakatifu.
To understand this Word, you must be filled by the Holy Ghost.
Na ndio sababu mitume ambao walijazwa Roho Mtakatifu, maana walipewa kuwa kama vile washahidi wa kwenda kutangaza maneno ambayo Yesu Kristo aliyafanya.
That's why the disciples were filled with the Holy Spirit, for they were as witnesses to go and proclaim what Jesus had done.
Vile ni watu waliona mambo yote Yesu alifanya.
There were people who witnessed what Jesus did.
Inabidi wajaze Roho Mtakatifu juu wawe na uwezo wa kutransfer message
They had to witness that they can transfer the message,
ya kweli kwa wale ambao watakao wasikia.
the truth that of those who will listen to them.
Amen, amen. Bwana tulibarikiwe. Na ndio kwa maana iko ya maana sana tutamani kujaa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Praise the name of the Lord. That's why it's very important to desire to be filled by the Holy Ghost.
Tusome kwanza katika Yohana 5:26.
Let's read in John
Tusikie kile Biblia anasema.
Tunasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 26 kwa jina la Yesu Kristo.
15:26.
Amen.
Lakini ajapo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Roho wa kweli anayetoka kwa Baba
When the advocate that comes from the Father,
ndiye ambaye kutuambia wakati unaposikia neno la Bwana, hata wakati uko unasikia hivi, ni yeye ambaye kunatusikia tusaidia tu tupate kulielewa neno hili.
the Spirit of truth is the one that will light onto us. When we hear the word of God, He's the one who helps us understand this word.
Lakini bila kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako,
But without the power of the Holy Spirit in you,
iko kigumu sana kuelewa neno la Mungu wetu.
it's very difficult to understand the word of God.
Mara mingi utaweza kumala interprete
Many times you'll misinterpret it.
Mafundisho ambayo unafundishwa ya mzuri
The scripture that you were taught, you misinterpret it.
unaitia katika njia nyingine, maana hauangaziwe na Roho Mtakatifu.
For the Holy Spirit has not light his light on you.
Kumbe inabidi Roho Mtakatifu
Therefore, it requires the Holy Spirit to light his light on us, that we can understand his word.
pate kutia tupate kuelewa neno lake. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndiye neno. Maana Yesu Kristo mwenyewe ndiyo neno.
For the Holy Spirit himself is the word.
Maana Biblia imesema kama katika Yohana, kama hapo mwanzo kulikuwa neno,
For the Bible says in John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
na neno ile ikawa nani? Na ule neno alikuwa nani? Alikuwa ni Mungu. Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Ni kusema ya kama tunapenda kusoma neno la Bwana hili na kulielewa vizuri na kusikia utamu wa kulisikia vizuri, ndugu yangu, acha Roho Mtakatifu awe ndani yako.
It is to say, if we want to read the Word of God and truly understand it and feel the joy that is in the Word, beloved, allow the Holy Spirit to dwell in you.
Mara mingi utaweza kuchukua Biblia hii wakati huko unaanza kusoma na pale pale unaanza kulala.
Many times you'll take this Bible, and as you begin to read, right away you start to feel sleepy.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Kwa nini unasinzia?
Why do you fall asleep?
Maana ndani yako mko vita.
In you there is war.
Kwa nini unashinda kulisoma neno la Bwana?
Why do you fail to read?
Maana ndani yako mko vita.
For in you there is war.
Lakini wale wanaojazwa Roho Mtakatifu wa Bwana, wakati wanapoanza kusoma neno hili, Roho Mtakatifu anaangazia maneno ambayo yuko nasoma.
But those who are filled by the Holy Ghost, when they begin to read the Word, the Holy Spirit shines a light on His Word.
Wanaanza kuelewa na kusikia utamu
They begin to understand and feel the joy that Jesus communicates to them through His Word.
ambao Yesu Kristo yuko anazungumza naye kupitia neno lake. Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kumbe kwa kuelewa neno la Bwana ni vizuri tutamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Mungu,
To understand the Word of God, it's good to desire to be filled by the Word, that we may truly understand the will of God.
juu tupate kuelewa vizuri mapenzi ya Mungu ni nini. Je, Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Je, Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Acha niwaambie,
Let me tell you,
najua
I know
kuna wamoja ambao wana kawaida mambo ya kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana,
there are others who see being filled by the Holy Spirit as a regular thing.
lakini ni kitu cha maana sana. Amen, amen.
Amen.
Ni kitu cha maana sana.
It's a very important thing.
Ikiwa kama tulikuwa sema na wakati wa kusema mtu anatamani sema napenda kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana,
If someone would say, I would like to be filled by the Holy Spirit, we'll say, open your heart, and servants of God will pray, and you'll receive him.
tutakuomba tupaka fungula moyo wako kuwa wazi, na watumishi wa Mungu wataomba na utampokea. Haleluya, utampokea.
Amen. You'll receive him.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Maana kama wakati unapokuwa wa Kristo, wakati unapobatizwa katika maji, kuna ubatizo wa maana ambao unabaki, ambao kuko na kukamilisha kuwa Mkristo wa nguvu, ni kujazwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
For when we are Christians, when we are baptized by the water, there is another baptism that fulfills us being a Christian. It is to be filled by the Holy Spirit.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kama umeshabatizwa katika maji lakini bado hujabatizwa katika Roho, ni kusema ungana pungukiwa kitu cha maana sana.
If you have been baptized by the water, but not yet by the Spirit, it means you are still lacking.
Maana unapojazwa Roho Mtakatifu wa Bwana, ndipo utakapoelewa wewe kuwa Mkristo ni nini.
For when you are filled by the Holy Spirit, that is when you understand what it is to be a Christian.
Ndipo utakapoelewa kwa nini uko nafanya kazi ndani ya kanisa.
That's when you understand why you are serving God in the church.
Ndipo utakapoelewa kwa sababu kanulipewa hiyo kazi ndani ya kanisa.
That's when you understand why you were given that job in church.
Je, Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni mpaka unajazwa Roho Mtakatifu na ndipo utaelewa maana ya kila kazi uko unafanya ndani ya kanisa.
It is when you are filled by the Holy Ghost. That's when you understand the meaning of every work you do in the church.
Na sababu nyingine ambayo tunapenda kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana,
And another reason to desire to be filled by the Holy Ghost.
sababu ingine ambayo tunaweza kutamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Another reason to desire to be filled by the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Napenda kwanza sikia makofi ya nguvu sana, maana nasikia mnaanza kuchoka.
Amen. Amen.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Maana mnapopika mikono inamaanisha kama mungali nasikia.
For when you clap, it means that you're still listening.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Najua leo kuko joto ya mengi sana.
I know today is very hot.
Ningetamani kama tulikuwa na fana ambayo iko na, lakini kuko joto, kuko joto.
It is very hot.
Na hiyo ni baraka. Amen, amen.
And that is also a blessing.
Nani anayeweza kubadilisha vile Mungu anapanga?
Who can change what the Lord has planned?
Hakuna anaweza kubadilisha mipango ya Mungu.
No man can change the plans of God.
Hata tunatia mafana ya mingi sana, saa moja haitaweza kuwasaidia.
Even if we put many fans, many, many, maybe they won't help us.
Lakini Mungu alipenda katika kifukuto cha Roho Mtakatifu tupate kusikia mapenzi yake.
But God wants in the heat of the Holy Spirit that we can listen to the will of God.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya. Na kitu kingine, sababu tunapasha kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana, tunatamani kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana
Amen. Another reason to be filled with the Holy Spirit, we desire to be filled by the Holy Spirit that we can be strengthened to resist sin.
juu tupate kuwa na nguvu ya kuresiste dhambi.
Haleluya.
Amen.
Juu ya kuwa na nguvu ya kuresiste maovu.
That we can have the power to resist evil.
Maana bila Roho Mtakatifu kuanguka katika dhambi ni kitu kiko rahisi sana.
For without the Holy Ghost, falling in sin becomes easy.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Bila Roho Mtakatifu, bila kuwa naye ndani yako,
Without the Holy Spirit, without having him inside of us, entering into trials becomes easy.
kuingia majaribuni ni kitu cha rahisi sana. Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Kwa kushinda majaribu ya dhambi
To overcome the temptation of sin,
inahitaji kujazwa Roho Mtakatifu wa Jehova.
we must be filled by the Holy Ghost.
Roho wa Mungu ndiye ambaye
The Holy Spirit is one who tells us
eko natuambia ya kama tumekosa, tumemtendea Mungu dhambi, inabidi turudie.
when we sin. We have sinned against God. We must go back.
Maana kama ukitaposikia wakati kuna hubiri neno la Bwana linakugusa katika moyo wako, yule ambaye eko na kufikia katika moyo wako
For if you want to listen when you are preaching to the Word of God and you feel the Word touches you, the one that comes to you and touches you is the Holy Ghost
ni Roho Mtakatifu ambaye eko na kuambia maneno ya hukumu
that tells you a word of judgment, saying that you have left the will of God.
ya kama umeshaacha mapenzi ya Mungu, umurudilie Mungu wetu.
Return to God.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the Lord.
Car sans la présence du Saint-Esprit tutaanguka katika dhambi ya kila aina yote.
The presence of the Holy Spirit. Amen.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Bila ujazo wa Roho Mtakatifu tutadumu katika dhambi,
Without the Holy Spirit, we'll continue to go in sin.
tutashindwa kufanya mapenzi ya Mungu wetu.
We'll fail to do the will of God.
Maana Yesu Kristo kisha kujazwa Roho Mtakatifu, hata shetani alisimama mbele yake akasema, sema imeandikwa.
For Jesus Christ, after being filled by the Holy Ghost, even the devil stood before him and said, it is written, for the Holy Ghost was in him.
Maana Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, akampatia nguvu ya kushinda dhambi.
He gave him the power to overcome sin.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Kama unapenda kushinda dhambi ambayo iko na kufuta kila wakati wote, umwite Roho Mtakatifu wa Bwana akusaidie.
If you want to resist sin, the sin that draws you every time, call upon the Holy Ghost to help you.
Na ndio sababu anaitwa Roho Msaidizi.
And that is why he's called our helper.
Kazi yake ni kusaidia wadhaifu.
His work is to help the weak.
Kama unasikia mwili wako unachoka, hata Paulo naye pia akasema ya kama kila wakati wote ninapotafuta kutenda mema, lakini mabaya yanatangulia.
If you feel your body is weak, even Paul said, he said that whenever I seek to do good, evil tries to take over.
Inamaanisha ya kama kila mmoja wetu eko expose kukazi ya dhambi.
It means that every one of us is exposed to the works of the devil.
Kwa hiyo kwa kuweza kushinda hiyo dhambi inabidi kupokea msaada.
Therefore, to overcome sin, you must receive a helper.
Haleluya.
Amen.
Inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
You need the help of the Holy Ghost.
Maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatufundisha mapenzi ya Mungu wetu.
For the Holy Spirit teaches us the will of God.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Roho wa Bwana anatutia uhuru.
For the Holy Spirit makes us free.
Wakati tunapotubu dhambi zetu tunasikia huru.
When we dwell in sin, when we ask for forgiveness, we feel free.
Amen, amen. Kitu cha mwisho,
Lastly,
Roho Mtakatifu anatusaidia kupata ushindi, na anatusaidia kuwa na ushuhuda,
the Holy Ghost helps us receive victory. And he helps us have a testimony, have power to proclaim the word of God.
kuwa na nguvu ya kulitangaza neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu atupa ushindi
The Holy Spirit gives us boldness when he is among us.
wakati yuko katikati yetu, wakati kwa watu wenye kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana tumepokea ushindi.
When we become people who are filled with the Holy Ghost, we receive victory.
Maana ni yeye ambaye anatupatia nguvu ya kushinda ma challenge yote ambayo iko nasimama mbele yetu.
For he is the one who strengthens us to overcome every challenge that stands before us.
Maana mnajua ya kama hata mitume wakati kisha kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana ndipo uoga ulitoka.
For you know, even the disciples, after being filled by the Holy Spirit, that's when fear left.
Maana mjue ya kama kisha Yesu kuuawa, mitume wote walikuwa wanatetemeka, walikuwa na uoga sana, hawakuwa na jua cha kufanya.
For you must know that after the death of Christ, the disciples were trembling. They were afraid. They did not know what to do.
Lakini kisha kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana ndipo walipokea ujasiri, walikuwa na nguvu na bidii ya kwenda mbele na kutangaza injili ya Yesu Kristo.
But after being filled by the Holy Ghost, they received boldness. They had the confidence and the boldness to go before people and proclaim about Jesus.
Je, Bwana tulibarikiwe. Na ndio kwa maana unasikia Biblia hata waimbaji wanaimba ya kama kisha watu mitume kupokea Roho Mtakatifu, Petro na Yohana walikaenda kwenye hekalu,
Amen. That is why you hear even the singers sing. After receiving the Holy Ghost, Peter and John went to the temple
wakakuta mgonjwa kwenye mlango,
and they found a sick person at the gate who had no ability to walk.
kiwete hauna na uwezo wa kutembea. Haleluya.
Amen.
ambaye hakuwa na uwezo wa kutembea.
Who then have the ability to walk because they had understood, for they had become witnesses of God.
Maana walikuwa watu sasa wanaelewa pourquoi walikuwa mitume wa Yesu Kristo. Wakakumbuka jina la Yesu Kristo.
They remembered the name of Jesus.
Wakakumbuka jina la Yesu Kristo.
They remembered the name of Jesus and said, we've already received the power of God that has the ability to do anything.
Anasema tumeshampokea uwezo wa Mungu ambao kuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Jina Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anashindwa.
There is nothing that the Holy Spirit cannot do.
Hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anashindwa.
There is nothing that the Holy Spirit fails to do.
Wakamtazama kwa macho ya nguvu sana.
They looked at him.
Watu wanaojazwa Roho Mtakatifu wanakuwa na mtazamo wa nguvu, maana weko na fierté ya presence ya Mungu ndani yao.
People who are filled by the Holy Ghost, they have a look because they feel the presence of God in them.
Wakamwambia, sema ndugu, pesa na vitu vingine hatuna,
He said, money and wealth we cannot give you. We don't have.
lakini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
But by the name of Jesus Christ of Nazareth, stand and walk.
simama na utembee. Haleluya.
Amen.
Wakati akasimama akaanza kutembea, watu wakashangaa sana.
When he stood and began to walk, people rejoiced.
Asema kumbe na mitume
Therefore, even disciples,
nao pia wanapokea uwezo, wanaanza kufanya miujiza yale yale kama vile Yesu Kristo alikuwa anafanya.
they have received the power to perform miracles just like Jesus did.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Lakini kwa kufanya miujiza, kisha kufanya miujiza ikawaletea matatizo, wakaanza kuwauliza mweye, kwa nini mko nafanya vitu kama hivi?
But in order to do miracles, after doing miracles, it brought problems. They started to ask them, why are you performing miracles?
Lakini Petro na Yohana wakati waliwakamata
But Peter and John said, as they were taken because of the miracles that they had performed,
juu wanafanya miujiza, kanisa lilibakia liko naomba.
the church of God stayed praying.
Haleluya.
Amen.
Kanisa lilibakia liko naomba.
The church stayed in prayers.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Wakati walisimama mbele ya wakubwa,
When they stood before great men
wakamwambia, ikiwa kama ni vizuri sisi kuwatii nini kuliko kumtii Mungu wa mbinguni.
and they saw that it is good for us to obey you instead of obeying God.
Na kitu kani kibaya le
And what bad thing.
kile kinakosea ni kuona huyu ndugu huyu anasimama anatembea, inakosea.
Amen.
Ingekuwa sababu ya furaha yenu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungefuraha mnaona ndugu anasimama anatembea.
You will rejoice if you see a neighbor stand and walk.
Lakini hawakuweza kuelewa hiyo.
However, they didn't understand this.
Kwa hiyo wapendwa, tamanini tujaze Roho Mtakatifu wa Jehova
Therefore, beloved, desire to be filled by the Holy Spirit, that it can lead the church.
ipate kuongoza kanisa lake. Jazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu ili tuone kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini.
Be filled by the Holy Spirit, that we can understand what the will of God is.
Maana bila hiyo hatutafanya kazi yake.
For without this, we cannot serve God.
Tutakuwa wadhaifu.
We will be weak.
Hatutakuwa na nguvu ya kutangaza injili.
We won't have the power to proclaim the gospel.
Hatutakuwa na nguvu ya kushinda majaribu.
We won't have the ability to overcome trials.
Anayetusaidia kushinda majaribu ni Roho Mtakatifu wa Bwana.
One who helps us overcome temptations is the Holy Ghost.
Tamanieni kujazwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Desire to be filled by the Holy Spirit.
Ule ambaye alishuka siku ya Pentekoste, kuna uwezo wa kufanya kazi mpaka siku ya leo.
The one who descended on Pentecost has the ability to operate even today.
Yule kuna uwezo wa kufungula watu wanafunguliwa.
The one that has the ability to deliver people can deliver people today.
Kuna uwezo wa kufungula watu siku ya leo. Yule ambaye kunaponya magonjwa, kuna uwezo wa kuponya magonjwa mpaka siku ya leo.
One who heals the sick can heal the sick today.
Kinachobaki kwetu sisi ni kumtamani awe ndani yetu.
What is left for us is to desire him to be in us.
Hallelujah.
Amen.
Tumtamani Mungu wetu apate kutuongoza,
Let us desire the leadership of the Holy Ghost to lead the church, to lead you, to protect you, to give you strength, and to help you stand, to give you faith, to give you strength, to give you a firm standing point, to strengthen you, and to lead you, to be your teacher, to be your teacher, your strength, and your dependence, and your life.
aongoze kanisa lake, akuongoze na wewe, akulinde, akupatie nguvu na akusimamishe, akupatie imani, akupatie nguvu, akupe msimamo mpya na akuwezeshe na akuongoze, na awe mwalimu wako, na awe kiongozi wako, na mshindi wako, na nguvu yako, na tegemeo yako, na maisha yako yote. Acha neno liliwabariki ninyi wote katika jina la Bwana wetu.
May the word of God bless you all. Amen.